Mavala hivi mimi nimeloa namna hii. Ushai kuniona nimeloa namna hii mchana wa jua kali?
Hamna.
Nimeloa kwa sababu hii ni box to box midfielder, lazima umwage jasho.
Hili ni jasho. Jasho hili.
Yani box to box midfielder hauwezi kuwa mtu ambaye unategea tu, yani uko hapa uko hapa. Yani uhakikishe goli lile unafika na huku unakuwepo kwenye kukaba. Na sisi uwanjani tumekubaliana kama mashabiki, tukishambulia goli la kaskazini, mashabiki wote wakati tunashambulia tunakuwa tunakimbia kuelekea kaskazini, tukiwa tunakaba kuelekea kusini, mashabiki wote tutakuwa tunakimbilia kusini kukaba. Yani hakuna kutegeana, mashabiki kushangilia, wachezaji kukimbizana, kuhangaika kupata magoli, tushangilie ushindi wetu.
Bwana Godi, leo ndo mnafunga tamati za hamasa na Jumamosi mna mchezo. Kwanza una neno lipi kwa mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo wa Jumamosi? Angali tiketi za mzunguko zote ni bure.
Yani mimi cha kuambia mashabiki wa Young Africans mpaka sasa hivi inatakiwa tuonyeshe thamani, tuonyeshe thamani ambayo viongozi wetu wanatuthamini na kutuonyesha thamani halisi. Kwa mfano Mama Samia Suluhu Hassan ameweka hamasa ya kununua magoli. Ile ni heshima, ametuheshimisha wana Yanga. Hiyo hela angeweza kwenda kujenga daraja, angeenda kujenga darasa, angeweza kufanya mambo mengine ya msingi, lakini ameona huku pia ni jambo la msingi kwa wana Yanga kufurahi, kaweka hamasa ya kununua goli. Lakini Ghalib Said Mohamed ameona umuhimu, angeweza pesa yake angeenda kufungua mamall mengine kwenye mikoa huko, angefanya biashara zake, angeendelea kuingiza hela, lakini ameona thamani kwa wana Yanga, amewanunulia tiketi ya mzunguko. Mashabiki wa Yanga wapokee thamani ambayo tumepewa na viongozi wetu wa nchi. Viongozi wa klabu wametuheshimisha, wametulipia tiketi za mzunguko. Viongozi wa nchi wametuheshimisha, wametuongezea hamasa kununua magoli, wameturekebishia kiwanja kwa takriban bilioni 31. Bilioni 31 unaweza ukaipeleka shuleni ukawatengenezea maabara. Umenielewa vizuri? Unaweza ukaichukua bilioni 31 ukaipeleka zahanati za vijiji. Lakini katuthamini sisi. Uwanja umetengenezwa sio kuja kufungwa na wageni, maana yake tunatakiwa tushinde, tutumie vizuri. Sasa kama uwanja asomu twasiha.
Mpe apoze koo kidogo basi.
Anaitwa Godi.
Lakini tupo kwenye mwezi wa Kwaresma.
Asante.
Umepata nguvu.
Tupo kwenye Kwaresma.
Asante Ali.
Alhamdulillah. Kaka, tuonyeshe thamani wanayanga wenzangu. Mimi naamini kwamba tutamheshimisha Mheshimiwa Rais, tutamheshimisha Ghalib Said Mohamed kwa kununua zile tiketi. Sitegemei kama kuna mwanayanga tabaki nyumbani. Hamasa tumeifanya siku tatu za kibabe. Za kibabe. Nadhani nchi nzima imeona ukubwa wa Yanga, ukubwa wa mashabiki wa Yanga. Hamasa yetu imekuwa tofauti sana na hamasa nyingine zote ambazo mmewahi kuziona. Ni hamasa tatu lakini zenye vibe, zenye kujaza watu. Hawa watu tunawahitaji waje Benjamin Mkapa, sio waishie mtaani.
Sawa, mwaka jana mlifika kwenye fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Lakini mbona kama mechi umeikamia sana wakati nyinyi malengo yenu mlisema angalau kuingia hatua makundi?
Kaka, liwezekanalo leo lisingoje kesho. Waswahili na wahenga hawakumaanisha vibaya. Linalowezekana leo lisingoje kesho. Young Africans msimu uliomalizika tulitaka hatua ya makundi, lakini Mwenyezi Mungu alibariki tukafika hatua ya fainali. Tumepata medali, tulikuwa tunapata heshima kubwa sana. Lakini ilikuwa hayo ndio matokeo yalobaki Benjamin Mkapa. Hakuna mengine. Wana Yanga waje, hakuna kufungwa pale. Yaani pale njoeni pale either matokeo nitakayoyapokea mimi ni either Mamelodi afungwe na Yanga au Yanga amfunge Mamelodi.
Wewe uko tayari kuyapokea matokeo hata ni mabaya? Hutaki sare?
Ya nini mimi? Ya nini? Yaani niko Benjamin Mkapa. Nataka nusu fainali.
Sawa, lakini bado kwa mujibu wa taarifa kwamba kuna baadhi ya wachezaji bado hawako fiti, hamuoni kama hii itakuwa ngumu ukilinganisha na mchezo ambao umepita dhidi ya Azam FC ambao mliupoteza?
Wachezaji ambao watakuwepo ni wangapi? 30 au 25?
Hapana, wengi ni wachache, wachache.
Wangapi?
Bado hawajatoa taarifa rasmi.
Yaani hata kama wachezaji majeruhi watakuwa 10. Yanga tumesajili wachezaji wengi sana ambao takriban wako 30 pale. Na hata wakiumia hao tufanye wameumia wote kikosi cha kwanza na kina Diarra.
Tuseme Aucho asiwepo.
Sisi tunachukua under 20 inaruhusiwa pale kupanda na ikacheza.
Mtapigwa tano mje Godi.
Brother, hakuna timu kutufunga sisi 5 Afrika hii.
Mamelodi wa moto.
Hayupo.
Ligi ya South Africa wanaongoza Godi wale.
Kaka. Kaka.
Wanaongoza.
Mafala nisikize mimi. Hii nakwambia mimi. Afrika hii Timu ya kuifunga sisi tano ipo, lakini timu ya kutufunga sisi tano haipo. Haipo. Na kama yupo ajitokeze sasa hivi.
Afrika Mpira wewe.
Afrika nzima. Afrika nzima. Nakwambia Baba nisikilize.
Ndio wenye mnara wetu.
Mnara kumpiga mtu goli tano anao Yanga peke yake. Hiyo password ndio tunayo sisi.
Si Al Ahly, si Wydad.
Hapa Afrika hapa hapa. Hapa Afrika.
Wote.
Hapa Afrika.
Tuanzie kaskazini. Al Ahly.
Anzia kaskazini waliko walali mapira.
Piramidi, Zamalek, Esperance, Wydad.
Hakuna hakuna timu hiyo ya kumfunga Yanga goli tano, hakuna. Sio tano, nne hakuna.
Mbona nyinyi mlifunga mwenzenu yule?
Sisi ndo tuna password ya kumpiga mtu chuma tano. Kama yupo anayebisha aseme. Nani anabisha ambaye hajawahi kupigwa tano ni acheze na mimi nimpige tano sasa hivi? Nani anabisha? Nani?
Jirani yenu.
Huyo kolo nishapiga mimi, sitaki unitajie huyo. Huyo nishapiga tano. Nitajie nani anayetaka kufungwa tano hajacheze na mimi sasa? Huyu Mamelodi. Huyu. Njoo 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 uwanjani.
Wamekuja na mapipa.
Njoo uwanjani.
Sawa.
Wewe wale wale hawajaja na mapipa peke yake. Wamekuja na mapipa, wamekuja na viazi, wamekuja hadi na mvua ya Uarabuni.
Kwa nini?
Wewe hujaiona mvua ya Uarabuni jana?
Mvua sijaiona bana goli bana.
Jana haijanyesha mvua da?
Sasa imenyesha da.
Ile ya Uarabuni si wamekuja nao Waarabu?
Ndio wamekuja na viazi.
Wale wamekuja na mvua ya Uarabuni. Wale waacha na mambo yao, wale wanajijua wenyewe, wale ni Waarabu.
Kwa hiyo shughuli unasemaje sasa? Kesho tutakuja. Uzalendo?
Kesho ni Ijumaa. Kesho ni Ijumaa. Tavaa kanzu. Tavaa kanzu na bagarashia. Taenda kuswali Ijumaa. Nikitoka kuswali Ijumaa nakuja kufuturu Benjamin Mkapa. Nakuja kufuturu uwanjani Benjamin Mkapa.
Godi, kama una beti unabetije kesho? Mechi ya kesho. Kama una beti.
Mechi ya kesho ya Simba na Na Al Ahly.
Al Ahly. Tuwekaje jiji?
Kwanza kufungana lazima wafungane. Mtu acheze tu plus tu. Kuna mmoja anaweza akapigwa zaidi. Ila tu plus ipo.
Kuna wakuishia robo finali hapo? Akarudi.
Pale ninavyoangalia pale bingwa mtetezi ataendelea na mashindano. Pale bingwa mtetezi ataendelea na mashindano. Kumtoa yule hawezi. Ila hii mechi ya Jumamosi wananchi betini Yanga anashinda na 3 plus. Ukiliwa niulize.
Haya, sawa.